Karibu katika simulizi mpya ya Los Zetas. Historia ya genge hatari la biashara ya madawa ya kulevya. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya kwanza. Katika wiki ambayo taifa zima la Mexico likiwa limeingia katika hofu kuu kutokana na wafungwa 130 ambao wanatambuliwa na serikali kama watu hatari kupindukia, wakiwa wametoroka kutoka kwenye gereza lenye ulinzi mkali la Matamoros lililopo katika mji wa Tamaulipas. Ndipo papo hapo ambapo pia mwendesha mashtaka wa serikali Bwana Ricardo Castillo anapokea simu kutoka kwa askari waliopo eneo la Nuevo Laredo, wakimtaarifu juu ya tukio lingine la kuogofya ambalo kwa hakika lazima nalo litaitumbukiza zaidi nchi ya Mexico katika hofu kuu. Polisi walimtaarifu Bwana Castillo kuwa asubuhi hiyo wananchi wamekuta miili ya watu 9 ambayo kati yao wanne wakiwa wanawake ikiwa imening'inizwa darajani pasipo uhai. Kitu cha kuogofya zaidi, miili hii ilining'inizwa bila vichwa kuwepo katika viwiliwili vyake. Pia miili ilikuwa imetobolewa tumboni pamoja na kukatwakatwa mabegani kiasi cha mifupa kutokeza nje. Pia miili ya maiti hizo za wanaume ilikuwa imenyofolewa sehemu za siri. Castillo akawauliza polisi kama kulikuwa na kitu chochote eneo la tukio kinachowawezesha kungamua watekelezaji wa tukio hilo, na polisi wakamjibu kuwa kuna ujumbe wa maandishi umeandikwa kwa damu katika kuta za daraja. Kabla polisi hawajamueleza kilichoandikwa kwenye kuta za daraja, Castillo anapigiwa simu nyingine na kamanda wa polisi kutoka eneo la Monterrey kumtaarifu kuwa usiku wa kuamkia siku ya leo katika klabu maarufu ya usiku ya mjini imevamiwa na watu 52 wameuawa kikatili. Kamanda huyu wa polisi akaendelea kumweleza zaidi kwamba mauaji haya ni ya kutisha na kuogofya, kwani miili yote hiyo 52 imekutwa ikiwa imefungwa kamba mikononi na yote haina vichwa. Castillo akakumbwa na mshtuko na kuishiwa nguvu na akamuuliza kamanda wa polisi kama kulikuwa na chochote zaidi eneo la tukio. Na kamanda wa polisi akamjibu kuwa kulikuwa na maandishi ukutani ndani ya klabu yameandikwa na damu. Lakini pamoja na hilo, miili yote ilikuwa imechorwa kwa kisu kifuani herufi Z. Castillo akapigwa na bumbuazi zaidi akakata simu, akimwahidi kamanda wa polisi kuwa anampigia baada ya dakika chache. Baada tu ya kukata simu, Castillo akapiga simu kwa afisa wa kwanza wa polisi aliyoko Nuevo Laredo, ambaye alimpigia simu ya kwanza. Baada ya afisa huyo wa polisi kupokea simu akamuuliza haraka kwamba ukiachilia mbali maandishi yaliyoandikwa kwa damu kwenye kuta za daraja, je, kulikuwa na kitu kingine chochote kwenye miili ya maiti hizo? Afisa wa polisi akamjibu ndio, maiti zote zimechorwa kwa kisu kifuani herufi Z. Castillo akashikwa na hofu kubwa na mshangao, na akamjibu kwa kifupi tu afisa huyu wa polisi, niko njiani nakuja. Nadhani nimeshafahamu waliotekeleza tukio hilo. Afisa wa polisi akamuuliza ni nani hao, Castillo akamjibu kwa ufupi, ni Los Zetas. Sasa basi simulizi yetu inaanza mwaka 1999 huko Tamaulipas, Mexico. Bwana Cardenas Guillen, miezi michache baada kukabidhiwa uongozi wa genge la mihadarati la Gulf Cartel, lengo la kwanza ambalo alijiwekea lilikuwa ni kutoa tena upya maeneo yao ya kibiashara katika miji yote ambapo hapo zamani yalikuwa chini ya himaya yao, lakini wakapokonywa na genge la Sinaloa Cartel. Ili kufanikisha azma hii, Cardenas alingamua wazi kuwa anahitaji kikosi maalum cha ulinzi kwa ajili ya kulinda viongozi wa genge lake, kulinda biashara yao pamoja na kusambaratisha mawakala wote wa Sinaloa Cartel katika miji ambayo atailenga. Ni hapo ambapo aliwasiliana na Ruben Salinas, luteni mstaafu wa kitengo maalum cha operesheni za weledi wa hali ya juu cha jeshi la Mexico, kilichoitwa GAFE. Baada ya kuwasiliana naye na kufanikiwa kufanya naye kikao maalum, akamweleza juu ya azima yake na kumuomba kumsaidia kutengeneza kitengo maalum cha kijeshi ndani ya genge lake la Gulf Cartel kwa ajili ya ulinzi na kusambaratisha wapinzani wake kibiashara. Luteni Salinas akakubaliana na ombi la Boss Cardenas wa Gulf Cartel na akamwahidi kuunda kikosi cha kijeshi chenye weledi na ufanisi kuliko kikosi chochote cha uhalifu duniani. Luteni Salinas akatumia uzoefu wake wa kijeshi kushawishi wanajeshi wengine 30 kutoka vitengo vya kijeshi vya weledi na operation maalum katika jeshi la Mexico. Wakajiunga naye kuunda kikosi maalum cha kijeshi kwa ajili ya ulinzi wa viongozi wa Gulf Cartel na kusambaratisha washindani wote wa Gulf Cartel. Huo ndio ukawa mwanzo wa kikundi ambacho kilikuja kuwa tishio kwa ukanda mzima wa Amerika Kusini, kutawala biashara nzima ya mihadarati nchini Mexico na kuingiza hofu isiyomithilika katika jamii nchini Mexico kiasi kwamba hata mwandishi wa habari au mtu mtaani aliogopa kutamka jina lao. Wenyewe walijiita Los Zetas. Ndani ya miezi miwili Luteni Salinas alikuwa amefanikiwa kuwasiliana na wanajeshi 30 ambao walikubali kujiunga naye na kutengeneza kitengo cha kijeshi ndani ya genge la Gulf Cartel. Wanajeshi hawa ambao Luteni Salinas aliwachagua walikuwa ni wale pekee ambao walikuwa wamepatiwa mafunzo ya weledi wa hali ya juu katika jeshi la Mexico. Kwa mfano, kulikuwa na wanajeshi ambao walikuwa wamepata mafunzo yao kutoka katika kikosi maalum cha kijeshi cha nchi ya Israel, na wengine mafunzo yao waliyapata kutoka katika vikosi maalum vya jeshi la Marekani. Baada ya kukutana na kujadiliana kuhusu namna watakavyoendesha shughuli zao ndani ya genge la Gulf Cartel, mmoja ya washiriki aliyeitwa Arturo Decena akapendekeza kwa wenzake kwamba kwa kuwa watakuwa wanaendesha shughuli zao katika mtindo wa kijeshi, basi ni vyema hata kikosi chao wajiite jina la kijeshi, na akapendekeza waitwe Los Zetas. Na kwa kifupi walipenda kujiita The Zedis. Ni kwamba katika mfumo wa mawimbi ya simu ya kijeshi, yani military radio airwaves nchini Mexico, kamanda mwenye ngazi ya juu kabisa kwenye eneo husika huwa anatambuliwa kama Zedi katika mawasiliano ya simu za kijeshi. Ndiyo kusema kwa mfano kamanda wa ngazi za juu kabisa ataitwa Z1, anayemfuatia kwa cheo atakuwa Z2, anayefuatia Z3, vivyo hivyo na kuendelea. Hii ndiyo ilikuwa maana halisi ya wao kujiita Los Zetas, yani the Zedis. Wakimaanisha kuwa kikosi chao wanakifananisha na mkusanyiko wa wanajeshi makamanda wa ngazi za juu kabisa, na tena wenye weledi wa kutosha. Pia wao wenyewe ndani kwa ndani walipenda kuitana jina la utani la Ultima Letra, yani herufi ya mwisho. Sasa basi, baada ya kikosi cha Los Zetas kuwa kimezinduliwa rasmi baada ya kikao hicho, Arturo Decena ambaye alipewa jina la fumbo codename Z1, alipewa wadhifa wa kuwa kamanda mkuu wa Los Zetas. Kisha kila mwanachama kati ya wanachama wote 31 akaamuriwa kutafuta vijana wasiopungua 8 wenye uzoefu au waliowahi kupitia jeshini au polisi. Kila mmoja kati ya wanachama hao 31 akaleta vijana hao wasiopungua 8, hivyo wakapata vijana waliokaribia 300. Gulf Cartel ikatengeneza kituo cha kijeshi maeneo ya mpakani na Guatemala kinachofanana kabisa na kituo cha kijeshi cha serikali. Kituo kilikuwa na kila kitu kinachohitajika kukidhi matakwa ya kuwa kituo cha kijeshi. Kisha vijana hawa wapatao 300 wakapelekwa kwa ajili ya kupatiwa mafunzo. Kumbuka vijana hawa karibia wote walikuwa na uzoefu wa polisi au jeshi. Lakini katika kituo hiki walipatiwa mafunzo maalum ili kuwapatia weledi juu ya kazi watakayoenda kuifanya kwa mwajiri wao mpya Gulf Cartel. Mafunzo hayo yalihusisha ushushushu, utekaji, ulinzi maalum, utesaji, na namna ya kudhibiti serikali za mitaa. Baada ya vijana kuiva katika mafunzo waligawanywa tena kwa makamanda wakuu 31, ambao waliwatafuta na kuwaingiza Gulf Cartel. Kila kamanda alipatiwa vijana wasiopungua 8 na yeye kamanda pamoja na vijana wake wakapangiwa sehemu ndani ya Mexico ambayo wataenda kufanya kazi. Makamanda hawa 31 waliwaita vijana wao waliopewa Angelitos, yani Little Angels. Baada ya makamanda na Little Angels wao kugawanywa kwenye maeneo waliopangiwa kwenye miji tofauti tofauti ndani ya Mexico, basi rasmi sasa kazi kaanza. Agizo kuu ambalo walikuwa wamepewa ilikuwa ni kusambaratisha mawakala wote wa Sinaloa Cartel ambayo ilikuwa chini ya El Chapo. Makamanda wa Los au Los Zetas walipoingia katika miji waliopangiwa walifanya kazi kama kikosi maalum cha kijeshi cha wanamaji wa Marekani. Kutokana na mbinu walizotumia na ufanisi wa hali ya juu katika kutekeleza matukio yao. Kwanza kabisa walikusanya taarifa za muhusika, yani wakala wa Sinaloa Cartel na wenzake katika mji husika kwa mbinu za kishushushu. Walikusanya taarifa na kujua kila nukta ya maisha ya mtu wanayemlenga. Walijua mahali anapoishi, familia yake, sehemu anazopenda kutembelea, mahusiano ya kimapenzi na wanawake wengine zaidi ya mke wake kama ameoa na kadhalika. Baada ya kujipatia taarifa za kutosha, kamanda wa Los Zetas na malaika wake wanamteka muhusika na kutokomea naye mahali kusikojulikana. Wakiwa huko wanamtesa muhusika kwa siku kadhaa ili atoe siri za viongozi wa Sinaloa Cartel pamoja na washirika wao. Baada ya mateso ya siku kadhaa kinafuata kitendo cha kinyama ambacho ndicho hasa kinaifanya nchi nzima Mexico kuwaogopa hawa Los Zetas na kuifanya nchi kuwa kama jehanamu duniani. Muhusika aliyetekwa pamoja na wenzake wanaingizwa kwenye chumba maalum wakiwa wamefungwa vitambaa vyeusi usoni. Wanaongozwa mpaka kwenye ukuta mmojawapo wa chumba hicho, ambapo kwenye ukuta kuna kuwa na kitambaa kikubwa cheupe kimening'inizwa kwenye kuta, kikiwa na maandishi ya kuisifu Los Zetas. Baada ya hapo mtu huyu na wenzake waliotekwa wanapigishwa magoti mbele ya kitambaa hicho, na kamera ya kurekodi video inawashwa. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.